Hello.
Simu uliweka matakoni.
Unaona mambo yako eh?
Sasa
Wewe mimi nimeoteshwa kitu.
umeote
Tumepata mtoto wa kiume.
Tenge wewe.
Tuzae Mariam.
Haya, hebu niambie uache upumbavu wako.
Mimi nakwambia tatizo lako ndio hilo.
Hebu umeenda kumwaka. Hebu tulia, umejua na
Nimekwambia tatizo lako ndio hilo, tatizo lako ndio hilo.
sasa sikia, umeenda kumuona Masogange?
Wa nini nini? Ni Masogange na mimi wapi na wapi? Je, mbona mnanitafutia matatizo?
Takutafutia matatizo nyoko eh.
Mimi nishakuwa na Masogange wapi?
Hebu niambie, hivi kweli Masogange alikuwa anatembea na nani na Makonda?
Naambiwa na mimi napata hizo habari.
Tumezipata hizo habari.
Naambiwa na watu kama wanamkomoa.
Wanamkomoa eh? Mbona
Jana nani Napra alikuwa ananiambia usiku, anipigia.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananipigia nani malipo, akaniambia tu Nyerere, malipo hapa hapa duniani.
Ni kweli lakini,
Yaani unajua wewe nikwambie Wema basi tu, yaani Wema yaani mimi nataka kukwambia mama, na ninarudia tena kukwambia neno.
Mbona Wema jana amekuja hapa, ndio nilitaka kukuambia.
Mwanao tu ajijui.
Wema kaja kasema Steve anaongea bure tu, mimi sijamsema Steve na hajatoka. Mimi sijamsema Steve mama, Steve ana matatizo. Mbona mimi Steve sijazungumza chochote, sijaongea kitu chochote kibaya kwa Steve, wala sijazungumza.
Jana mimi Nape kanipigia simu usiku Nape. Ananiambia je, sikiliza, hili jasho la Wema halitaisha bure. Umeshanielewa Nyerere? Ananiambia nini? Tulia uone. Umenielewa? Watu wanaingia vitani kwa ajili ya, lakini hawataki kumwambia Wema kwa sababu Wema ana mdomo. Wanasema Wema hana simiri ya kuhifadhi vitu. Wananiambia mimi. Umeshanielewa? Huyu binti katuhangaikia. Umeshanielewa? Yaani watu wameingia ile.
Lakini Wema, jamani, Wema sasa hivi katulia. Unajua Wema hajatoka sasa, useme kwamba katoka. Wema zaidi sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu dua na mashehe, dua na mashehe basi. Umenielewa?
Watu wameingia ile nini ile wanaita ile huruma ile. Kwa hiyo wanasema kwamba tutataka kumuonyesha. Umeshanielewa eh? Jana nilikuwa hata yani usiku jana kanipigia, tumeongea sana.
Lakini kwa kweli mimi sikufichi.
Ananiambia ili jasho haliendi bure. Tena mimi njia nzuri. Njia nzuri. Nataka nikikaa na Wema, yani nikaa na wewe. Mimi Wema nikitaka nikaa na wewe, nataka niwatishe. Niambie jamani nimekaa mimi na Wema. Wema Chadema wamemwambia tulia hivyo hivyo. Umeshanielewa? Wale watamletea hela pale nyumbani, haijawahi kutokea. Kwani CCM ilikuwaje?
Wakina nani?
CCM ilikuwaje kipindi kile alipotoka Singida? Nikija kumfuata mimi. Si niliwaambia hivyo hivyo.
Ndio.
Niliwaambia mheshimiwa, huyu anataka kutoka, akaambiwa anapewa ubunge viti maalum na hela. Kamtafute.
Kwani uongo?
Ndio kisa cha kufanya ile Kwa hiyo nataka
Kwani uongo? Aliahidiwa tuko Singida, alikuwa anapewa dola 200,000. Umenielewa? Wala si uongo ulioyasema Steve.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nataka nitengeneze.
Dola 200,000 walikuwa wanamtafuta Wema, na sasa hivi sijui.
Niambie mkubwa, dakika hii Wema yuko na watu wa Chadema sehemu fulani. Umeshanielewa? Wamemwahidi wanataka kumpa hela nini, atulie, arudishe kadi ya chama hivi na hivi na hivi, atulie. Nataka niwawashe. Nikisha wawasha wale watasema njoni tukae mezani. Pale mezani ndio mimi muongeaji. Wameumia. Wewe tulia, niachie mimi. Mimi sinayaweza sababu hayo. Naambia jamani, bila mia hapa huyu dada asikie ambiwi. Umeshanielewa? Wewe niachie mimi.
Na sio mia. Na sio mia, usitaje mia. Sasa hivi Chadema wanajipanga, sikufichi. Chadema wanajipanga, sikufichi. Mimi we na mimi na we tunaongea. Acha. Acha na walivyomchafua hivi. Na huku na watu wengi wananipigia simu. Mimi wewe ni wangu, lazima nikwambie, watu wengi wananipigia simu, tutarudisha kadi kwa ajili ya Wema. Hatukufichi mama. Hatukufichi, tunarudisha kadi kwa ajili ya Wema. Sasa tuone.
Sasa wajipange vizuri.
Ngoja niitengeneze alafu nakurudia. Ngoja nimwambie mtu mmoja.
Itengeneze, itengeneze.
Ngoja niitengeneze.
Haya, baadaye baadaye Lazizi.